Hapa umepewa dakika 2 tu. Mizimu imekasirika na wanataka kuna kazi wamenipa nikafanye.
Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida ya channel hii bana, nikuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumefanikiwa tena kuingia kwenye chumba anachokaa mama yetu Mama Hasani. Hiki ni chumba cha miujiza sana. Hii ni kwa mara ya pili tumefanikiwa kuingia kwenye hiki chumba. Mama wa Hasani, samahani kidogo mama yetu. Mama Hasani, shikamoo. Mama Hasani, samahani kidogo. Unajua tumekuingilia katika shughuli zako. Samahani Mama Hasani. Bana mtazamaji, Mama Hasani tumemshtukiza, tumeingia kwa sababu tumeomba tumeingia, kumbe alikuwa na mambo yake anafanya. Kama unavyoona yupo katika harakati zake za yale mambo yake ya kumwokoa mwanaye ambaye alimezwa na joka. Sasa leo tumekuja kujua mustakabali wa ile issue, maana tuliambiwa ni njoni baada ya siku 8. Kweli leo ni siku ya 8 ndo tumefika hapa. Bado tunaona hali ni ndio kama unavyoiangalia, Mama Hasani ana mambo yake anaendelea kuyafanya, lakini tutaongea naye. Mama Hasani, samahani kidogo.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Tunaona upo katika majukumu yako, sisi tulishakuwa wazoefu sasa, labda watakaoshangaa sana ni hawa watazamaji. Mama Hasani, unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Mama Hasani, kwetu sisi ni wazoefu, sisi tunajua unachokifanya. Kwa faida ya watazamaji, ni nini unachokifanya?
Leo nimewaita kwenye chumba changu. Sijawahi kuwaita hata siku moja.
Yes.
Ila leo nimeamua niwaite kwa sababu kuna mambo yangu ambayo nayafanya ili mambo yatulie. Si unajua leo ndo mwanangu anatapikwa na lile joka.
Kidogo Mama Hasani, nikukatishe kidogo. Ulituambia siku 7 na mara ya mwisho ulitukatisha kweli, ukasema bana nendeni, nimesema nendeni mje siku ya 7. Sisi tukasema tukienda siku ya 7 tutakuwa tumemkosea mama yetu Mama Hasani. Ngoja tuende siku ya 8. Vipi tena umekuongezea siku moja?
Waliniongezea siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo leo mwanangu anatapikwa na unafanya maandalizi hapa. Kwanza nimtulize yule nyoka. Ile joka kwa sababu nilikuwa linaleta mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongea na wakubwa wangu. Kwa hiyo leo mwanangu anatapikwa.
Vipi sasa, kuna maandalizi gani au maandalizi ndio haya unayoyafanya saa hizi? Kwa sababu hatujasikia hata kelele huko nje. Yaani toka tunapita na watu walishatukalili kwamba wale wanaenda kwa Mama Hasani, wale wanaenda kule, lakini hakuna hata mmoja aliyotuambia jamani, leo kuna nini? Vipi umewatuliza vipi hawa ndugu zako hawa wanajamii kina Mama Salama saa hizi ni kimya?
Wewe umemsikia Mama Salama anaongea ongea?
Hapana.
Basi hizi dawa unavyoziona hapa, na niko kwenye chumba maalum leo cha kwangu. Hichi chumba hapana, haingiagi mtu hapa. Leo hakuna mtu yoyote atakayeongea, na hata Hasani akitapikwa. Kwa hiyo watamuona tu alikuwepo siku zote. Kwa hiyo watajua kabisa huyu Hasani mbona kila siku tunamuona. Kwa hiyo hata wakija hapa sijui kutaka kujua mambo ya Hasani, wanakuja wanakuta hamna kitu, nyumba hawaioni.
Bana mtazamaji, sikia hayo maajabu kwamba nyumba hauioni na kelele mtaani saizi hazipo. Mimi nahisi huo ni mjadala mwingine wa kujua ni madawa gani atakayotumia, aliyotumia kuwatuliza, kuwapoteza watu wasijue chochote. Leo tudili na hii issue ya Hasani. Mama Hasani sasa yeye yupo wapi mpaka hivi sasa? Au lile joka lipo wapi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kumtema mwanao?
Joka liko hapa ila huwezi kuliona.
Hapa ndani?
Hapa hapa.
Lakini Mama Hasani, chumba sinaona ni hiki hiki au kuna chumba kingine tena?
Nimekuambia joka liko hapa. Lakini kuliona wewe huwezi kuliona. Kwa hiyo nataka nifanye hivi ili hata huyo Mama Salama anayependa kuongeaongea maneno ya watu asipate chance ya kuongea. Kwa hiyo mimi ninachotaka kufanya ni kuwatuliza wale wambea wote, na mwanangu atakavyotapikwa kila mtu ajue kwamba mwanangu alikuwepo duniani, lakini kumbe alikuwepo hayupo.
Vipi sasa taratibu za wale wazee kule, wao wanasemaje na mmefikia wapi? Kwa sababu unaona mpaka saa hizi hali inavyokuwa hivi, nahisi kama mambo ni mazuri zaidi. Wazee wenyewe saa hizi roho zao zipo vipi?
Ndio nilikuwa naongea nao hapa. Kwa hiyo wameniruhusu, wamesema hamna shida, mtoto wako leo atatoka na utaishi na mtoto wako vizuri tu. Kwa hiyo wale hawana shida kwa upande wangu sasa hivi, naenda nao sawa tu.
Ile migogoro migogoro kwamba Mama Hasani amevunja masharti, Mama Hasani amekuwa gumzo, Mama Hasani vipi kule kwa wazee wako? Imeisha kabisa.
Wamenisamehe.
Mm.
Wamenisamehe na mimi nimewaomba msamaha. Unajua siku zote ukishamuomba mtu msamaha lazima akusamehe. Kwa hiyo niliwaomba msamaha na wao wamenisamehe, na ndio maana umenikuta hapa naongea nao.
Mm.
Maana nilikuwa naongea nao, si umenikuta naongea nao hapa.
Yeah.
Hata sasa hivi nikitaka kuongea nao sasa hivi tena na uwezo wa kuongea nao. Hivi ninavyo niko hapa, yani nao wako karibu na mimi, naweza kuongea nao tu.
Mm. Sasa Mama Hasani, kama wamekusamehe saizi naamini mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo kwa siku unaweza kula hata mara tano, sio mara tatu kama kawaida, kwa sababu pesa si zipo.
Sasa hivi kwanza mpaka mwanangu atapikwe.
Mm.
Huwezi ukala alafu mwanao bado hujamuona. Yaani mimi ninachosubiri sasa hivi ni mwanangu tu. Nikishampata mwanangu, kwa mnaendelea na maisha yangu vizuri tu.
Mm. Mm. Mara ya mwisho nilisikia umefukuzwa, ulifukuzwa kwa Mama Hadija, na aliyekufukuza ni mtoto wake ambaye ni Hadija. Ni kweli alikufukuza au alikwambia tu kistaarabu, mama rudi kwako, na wewe ikabidi sasa uangalie alternative, upambane na wazee wako muweze kumrudisha mwanao? Ni kweli alikufukuza? Kwanza tuulize hilo swala la kwanza.
Ila mimi sipendagi uongo. Na mimi kwanza siongeagi uongo, unanijua.
Mm.
Mimi Hadija hajanifukuza wala huyo mama Hadija hajanifukuza.
Mm.
Ila mimi wakubwa wangu waliniambia niondoke pale, siwezi kukaa na adui yangu sehemu moja.
Mm. Ah,
Sijui ananiwazia nini. Ila japo mimi yote alikuwa nayawaza nilikuwa nayaona.
ni kweli.
Lakini mimi wakubwa wangu wakaniambia hapana, hutakiwi kukaa pale.
Mm.
Ndio mimi nilipoondoka.
Ah.
Lakini hilo swala la kufukuzwa, mimi siwezi kufukuzwa hata nikija kwako huwezi kunifukuza.
Mm. Eh. Una nini ambacho kinaweza kanishawishi mimi nisikufukuze kwangu labda?
Kwanza mpaka hapo ulipo unatamani kuendelea kuwa na mimi hapa.
Kwa sababu sisi tunakupenda, hatujui hao wengine sasa.
Sasa kumbe unanipenda. Sasa utamfukuzaje mtu ambaye unampenda?
Lakini yule mtoto si unamjua Hadija na unamfahamu tabia zake.
Hadija ni mtoto mdogo sana kwangu.
Mm.
Mdogo sana yule. Yaani yake nepi na Pampers.
Eh.
Kwa hiyo mimi yule anisumbui.
Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ndio uliamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kumrudisha mwanao.
Sikuamua mimi, wakubwa wangu ndio waliniambia nirudi nyumbani.
Ah.
Kwa hiyo ni kauli iliyotoka kwa wakubwa wangu.
Eh. Kwa hiyo sasa Mama Hasani, turudi sasa kwa hili joka. Je, likishamrudisha mwanao Hasani, litaendelea kukaa hapa au safari ndio imeishia hapo, inatakiwa lirudi lilipotoka?
Sasa likishamtapika mwanangu linarudi, linaondoka.
Naondoka.
Nabaki huru.
Sasa Mama Hasani, haoni kama huo uhuru unaotaka pesa zitakosekana? Uone kama tutakosa vitu vingi sana kwako?
Si anakuwa ameshaniachia mali.
Anakuwa amekuachia mali.
Anaondoka yeye kama yeye. Yaani linaondoka lenyewe kama lenyewe. Kwa hiyo mimi nakuwa nishakuwa tajiri.
Mama Hasani, sisi tulishazoea kuja kwako, tulishazoea matatizo matatizo, tushazoea kukuona wewe ukiwa unalia, ukiona wewe unahangaika kwa kina Mama Hadija. Yaani sisi tushakuzoea, kwa hiyo tutakosa habari za kuambia watazamaji. Mama Hasani, uone kama utakuwa umetupunja kwa namna fulani hivi.
Mimi niko Freemason.
Eh.
Kwa hiyo nina mambo ya mizimu.
Eh.
Kwa hiyo huwezi kukosa habari kwangu.
Yeah.
Habari ni kila siku.
Kwa habari zitaendelea kuwepo.
Habari zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kuwa na amani. Ndio maana nilipokuambia kwamba mimi hata kwako nikikaa huwezi kunifukuza. Maana naona kabisa unanipenda.
Ni kweli, lakini Mama Hasani umesema kwamba pesa zitaendelea kuwepo. Kwa fununu fununu anakuja tena nani tofauti na joka, au kuna kitu kingine tena kinaletwa kwa ajili ya kuziongeza hizo pesa?
Hayakosekani matukio.
Mm.
Taletewa tu kitu. Yaani kukaa tu bila kupewa kitu sio kweli.
Italetwa. Eh. Lakini sio kitu cha kafara kama ilivyotokea kwa Hasani au
Hebu subiri.
bana mtazamaji, huyu ni mama yetu Mama Hasani. Kwa nini hamjazoea hivi vitu? Sisi tulishazoea sana, na sio mara yetu ya kwanza hivi vitu vinafanyika na vinaendelea kufanyika hapa, akiwa na watu wake anawasiliana nao. Sisi tumemwingilia tu katika kazi yake, lakini habari leo tutapata, tutajua nini kinachoendelea kuhusu mwanae. Hiki ndio kilichotuleta sisi kuhusu Hasani. Wewe endelea kutazama kinachoendelea.
Nilikuwa naongea na wakubwa. Wamekupa dakika mbili tu.
Bana Mama Hasani, uone kama utakuwa unatukosea, hujui sisi tunakupenda sana.
Dakika mbili, dakika mbili. Mmalizane na mimi. Na kazi kubwa sana ya kufanya. Mwanangu kashaanza kutoka.
Anyway, tumepewa dakika 2 jamani. Sasa Mama Hasani, mwanao anakuja lini? Leo au masaa au dakika zimebaki?
Bado kidogo sana, natakiwa nikampokee mwanangu.
Atakuwa ukampokee. Na vipi sasa akisharudi inatakiwa kae wapi?
Atakaa wapi? Ataendelea kukaa kama uswahilini kama kawaida.
Anakaa wapi?
Uswahilini.
Kule si wanajua amefariki, watu wanajua ni marehemu saizi, watu wanajua huyu hayupo tena duniani.
Nimekuambia ninawabadilisha watu wote ufahamu, watajua Hasani alikuwepo kama kawaida.
Mama Hasani, sasa sisi tunaomba kitu kimoja. Next time tukija tuanze na hii habari, haya madawa unayotumia kuwapoteza wale watu, haya madawa unayotumia kuupoteza mji, haya madawa unayotumia kumpoteza mama Hasalama ambaye ameshindwa kutupa habari kujua nini kinachoendelea.
Yule mdogo sana.
Je, hayo madawa yapo? Unaweza ukatuambia kwamba tujerini uweze kutuelekeza na hata watazamaji pia wayaone?
Leo nina kazi ngumu sana, kwa hiyo nitawaambia lini mje. Nitawaonyesha kila dawa.
Bana, mama yetu Hasani yupo katika kumpokea mwanaye ambaye alikuwa amemezwa na joka. Hatujui sasa kama ni kweli huyo mwanaye anarudi au ni story tu. Tuendelee kufuatilia, hakika ukweli utajulikana tu. Mama Hasani, sasa unawaaga vipi hawa watazamaji? Maana umetupa dakika 2 tu.
Nawaaga hivi. Leo niko busy sana, nina kazi ya kumpokea mwanangu, kwa hiyo mtanisamee mashabiki zangu, ila mtarajie Hasani anarudi.
Bana, watazamaji na wapenzi wa mama Hasani, leo mwanaye anarudi. Wale mliokuwa mkimpa pole, wale mliokuwa mkimwombea, nadhani maombi yenu yamesikika.